Mwambie hii kazi na mwenyewe. Amgeukie kidogo, mwambie hii sio kazi yangu. Mwambie wala sio ya St. James. Mwambie hii na mwenyewe. Mwambie hii na mwenyewe. Mwambie ukiringa wewe, hii na mwenyewe. Hebu mgeukie kidogo, mwambie kwani hii St. James ilianzishwa lini? Muulize ulikuwepo? Basi umekuja juzi tu. Si umeikuta? Mwambie hata ukiondoka wewe itaendelea kuwepo. Haleluya. Kwa sababu wewe umeikuta tu. Si ndio? Amen, amen. Injili mimi si nimeikuta tu Pastor JB. Walikuwa kina Paulo wamehubiri. Walikuwa kina Petro wamehubiri. Walikuwa kina Mzee Kulola wamehubiri. Mimi nimeikuta, mimi naondoka nitaiacha. Haleluya. Maana hii kazi ina yenyewe na mwenyewe. Iwe wanainuka au wasiinuke, neno la Mungu litasimama. Hebu sema neno litasimama. Mgeukie mwenzako mwambie usije ukasubutu kuungana na madhabahu saidizi, kupiga piga madhabahu. Amen, amen. Hebu mwambie mwenzako usije ukaungana na madhabahu saidizi, kupiga piga madhabahu. Amen. Kuna watu wengine ukiangalia wenye hawampendi tu Pastor JB, hawampendi tu. Yaani amekaa tu anamchukia tu. Haleluya. Lakini huyu Pastor JB ametokea wapi? Hajui. Haleluya. Aliokokaje? Hajui. Nataka nikwambie hili ni greda. Ukipambana nalo utasagwa sagwa. Haleluya. Hebu mwambie mwenzako hili. Hebu mwambie wewe ni greda. Mwambie wewe ni greda. Atakayepambana na wewe atasagwa sagwa. Amen, amen. Amen, amen. Haleluya. Wewe unaelewa kwa nini Bwana ametuleta hapa? Unaelewa? Kwa nini hatukuja mwaka juzi? Kwa nini hatukuja miaka 5 iliyopita? Tumekuja sasa kwa sababu tuna sababu. Haleluya. Yehova ana sababu. Haleluya. Anaimarisha nyumba yake, analeta majeshi, analeta madhabahu kadha wa kadha. Ziimarishe madhabahu ya hapa. Hebu sema nimeinuliwa kwa ajili ya nyakati hizi. Hebu sema nimeinuliwa kwa ajili ya nyakati hizi. Amen, amen. Maana nikwambie kidogo. Yuko mwingine ameinuka sasa. Hivi wewe nani alikuita? Alafu nikamcheki nikasema kabla sijakujibu nakupa 7 days. Kabla sijakujibu nakupa siku 7. Amen. Mama, wewe kuniona mimi siku naokoka ulikuwepo. Siku naokoka wewe ulikuwepo. Unaelewa kwa nini tumekutoka? Mtu asikuchezee. Haleluya. Kati ya kitu ambacho huwa sitishiki, mwambie mwenzako mtu asikuchezee. Unaelewa mimi huwa naombaje? Kule nikiwepo anasema kila silaha itakayeinuka juu yangu haitafanikiwa. Alafu ndio umekaa kule umeninunia eti ukininunia shauri yako. Haleluya. Yatakuja majeshi ya Bwana yatakutandika. Ndio maana watu wengi wanatembelea laana kwa sababu wengi wako kinyume na madhabahu. Funga mdomo wako kabisa. Kwa kadri unavyozungumza juu ya madhabahu, kuna mapigo mengine yanakuwa juu yako. Unaweza kuwa unazungumza, kumbe mimi nimekaa niko fasting 3 days, nimekaa kule niko fasting 7 days, nasema madhabahu yoyote inayoinuka kinyume yangu ipigwe. Kwa hiyo na wewe unatokea tokea pale, unapigwa kweli. Unanielewa ninasema? Mwambie mwenzako kaa kimya, acha kusaidia madhabahu saidizi. Hii ni saa ya Bwana juu ya ujenzi wa mahali hapa. Hii ni saa ya Bwana juu ya ujenzi wa mahali hapa. Yuko mtu ananielewa? Yuko mtu ananielewa? Hebu mgeukie mwenzako mwambie rafiki, tumekutana hapa. Mwambie tumekutana hapa. Amen, amen. Na tumekutana hapa kwa sababu za msingi. Haleluya. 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 Kwa hiyo asikubabaishe mtu. Haleluya. Yule aliyekuleta hapa anajua kazi yako, anajua amekuleta kwa nini. Unalo jambo juu ya mahali hapa, anajua kwa nini uko hapa. Haleluya. Hebu mwambie mwenzako, Bwana anajua kwa nini niko hapa. Bwana anajua kwa nini niko Morning Glory. Haleluya, haleluya. Hebu mpe Bwana Yesu makofi, makofi ya shangwe. Sasa na mimi leo nina upako wa kubomoa hizo madhabahu zinazokusumbua. Amen, amen. Yeyote anayeleta kelele kelele kwako tunambamiza. Amen, amen. Amen. Mbona mna huruma? Nasema yoyote ambaye ameambatana na madhabahu saidizi asubuhi ya leo tunampiga. Amen, amen. Haleluya. Mbona mnaniangalia kwa huruma? Hebu sema kila madhabahu saidizi iliyosimama kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye ndoa yangu, kwenye huduma yangu, asubuhi ya leo naisambaratisha kwa moto wa Bwana, naisambaratisha kwa upanga wa Bwana. Hebu haribu hizo madhabahu saidizi zinazopambana na wewe, haribu katika jina la Yesu, haribu, haribu, haribu katika jina la Yesu. Kila madhabahu yanayopambana na wewe, haribu kwa jina la Yesu, haribu kwa damu ya kondoo, na haribu hiyo madhabahu, na haribu hizo madhabahu.
Amen, amen. Hebu sema madhabahu saidizi.
Madhabahu saidizi.
Jamani, tunaelewana? Nimesema hivi, unakuta kabisa mpango uliopangwa juu yako ni mauti, lakini unaanza kushangaa kuona ndani ya nchi yetu au ndani ya eneo unalokaa ziko madhabahu kadha wa kadha zinaishi kwa ajili ya mauti. Kwa hiyo tunapoiona ya harufu ya mauti zinaungana pamoja. Kwa unaanza kuona mashambulizi yako ni mengi. Ndio maana nasema kwenye kitabu cha Zaburi tumesoma, anasema wanaonishambulia ni wengi. Amen. Ili kukufrustrate zaidi, unashangaa hata ukiingia ofisini bosi yuko kinyume na wewe. Unashangaa ukija kanisani na wenyewe wako kinyume na wewe. Yuko mtu mmoja ananiuliza swali, Pastor JB, sasa hata kanisani kuna madhabahu saidizi? Nasema ndio, ndio ziko nyingi zaidi. Kwani wanaokupinga wewe wengi wako wapi? Wako nje, wako ndani? Wako ndani. Wanaokuombea mabaya wengi wako wapi? Wako ndani. Unanielewa? Wengine ni waombaji kabisa. Mnanielewa watu wa Mungu? Mwingine ni waombaji kabisa, lakini wako kinyume tu na wewe. Kwa mfano saizi, kwa ajili ya kanisa letu tumejijenga kabisa, tunapambana kuhakikisha kwamba kanisa lisimame. Tunajijenga kabisa kuhakikisha kwamba kanisa linajengwa. Lakini unashangaa tu mtu mwingine yeye hapendi tu. Yaani amekaa, anza kujua huyo ni mlango wa ibilisi kabisa. Nataka nikwambie wazi. Ndio maana nimesema wiki hii leo tumeweka utangulizi, lakini tutapambana na madhabahu saidizi zote zinazopambana na wewe, zinazopambana na kanisa, zinazopambana na maisha yako, zinazopambana na biashara, zilizopo kazini, zilizopo kwenye biashara. Kila madhabahu saidizi inayojiinua kinyume na wewe tunaisambaratisha katika jina la Yesu. Amen, amen. Amen, amen. Kwani wewe haijawahi kutokea? Kipindi fulani nilikuwa nafanya kazi. Sasa nafanya kazi. Unaona nikitoka kazini wamenichanganya kazini. Au kinyume wote. Nikirudi nyumbani nakuta huyu mtoto anaumwa, yule anaumwa, huyu ana kifua, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Nikitoka niseme labda niombe kwa jamaa zangu na wenyewe wako kinyume. Kuna kipindi fulani kila mtu yuko kinyume. Nikawa najiuliza ni nini? Ndipo Bwana akaanza kunifundisha kwa habari ya madhabahu saidizi. Unakuta unapambana na vitu vinainuka tu. Unajua, ngoja mimi nikwambie, wako watu wengi wanafurahi sana kufa kwako. Na ndio maana wengi saizi wananena mauti, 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 mauti. Ndio maana nataka nikwambie kila kinachojiinua, iwe kimetokea kwenu au kimetokea kwenye sehemu yoyote, iwe kanisani, wiki hii wamekosa sehemu ya kwenda. Na ndio maana nimekwambia hivi, kuna madhabahu saidizi nyingine ziko hapa, watu wengine hawaelewi. Ngoja mimi nikwambie, unaona hivi tunapokuja kwenye maombi asubuhi, yaani kuna lijitu lingine ukikutana nalo kabisa linasali hapa, ukikutana nalo linakwambia usio unaenda kwenye maombi yale, wale hawajatulia, wale hawajatulia kabisa. Yaani unakutana na maroho ya namna hiyo. Nimesema wiki hii tutayapiga kabisa katika jina la Yesu. Kwa hiyo wewe kama uko sehemu yao, tunawapiga. Natangaza wiki hii tunawapiga, hatuachi mtu katika jina la Yesu. Amen, amen. Amen, amen. Hebu mgeukie mwenzako mwambie yoyote yule anayepiga maombi wiki hii tunamtandika katika jina la Yesu. Hebu sema tunamtandika. Ongea kama mtu, sema tunamtandika. Amen, amen. Maombi ni kwa faida yako wewe. Maombi ni kwa faida yako wewe, wala sio faida ya Mungu. Kwa hiyo yoyote yule aliye kinyume wiki hii tunamtandika katika jina la Yesu. Eti umekaa kaa kule, watu wameamka saa hizi. Hebu angalia Mzee Gerald hapa, ameamka kwake asubuhi, alafu unakutana na jitu linasema maombi, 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 maombi nini bwana? Tunakutandika katika jina la Yesu. Hatutakubali. Tumekaa kimya, inatosha. Watu wa Mungu waachiliwe, watu wa Bwana waachiliwe, watu wa Bwana waachiliwe. Hebu sema aliye kinyume changu yuko kinyume na Mungu wangu. Hebu sema aliye kinyume changu yuko kinyume na Mungu aliye hai. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Hiyo madhabahu kwenye ofisi yako ambayo imesimama iko kinyume na wewe, tunaipiga asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Hebu sema tunaipiga. Hebu sema tunaipiga katika jina la Yesu. Amen. Ukiweza kaa kwenye maombi siku ya leo nzima, pambana na madhabahu saidizi. Amen, amen. Wiki hii kuna vitu vya ajabu sana vitatokea, mtumishi wa Mungu. Vitatokea vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo hadi unaowaamini utakuta wiki hii wamepigwa. Unaelewa? Kuna mambo mengine hatuwezi kusema live mahali hapa. Lakini nasema hadi unaowaamini wiki hii utaona wamepigwa. Jamani, tunaelewana? Amen, amen. Hebu nyosha mkono juu ya ujenzi wa kanisa letu hapa. Hebu nyosha mkono. Hebu sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, madhabahu yoyote iliyo kinyume na ubomoaji wa kanisa hili asubuhi ya leo tunaachia moto. Tunaachia Maisha yangu asubuhi ya leo, hizo madhabahu zinazopambana kwa siri sana, zinapambana na afya yangu na uchumi wangu na kazi yangu. Asubuhi ya leo, kila madhabahu iliyosimama inayosaidia saa hii naipangua kwa jina la Yesu, naipangua na washa moto kama Eliya juu ya madhabahu, ninachinja makuhani wao katika jina la Yesu. Achia, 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 achia maisha yangu, achia kazi yangu, achia biashara, achia kila eneo. Hebu sema.